Gavana. Sasa siwezi jisahau. Ama mnaonaje? Si mnaona tuko mbele? Niliwaambia hakuna siasa. Siasa sisi hatutaki hapa, Deputy President. Your Excellency, sisi ni watu wa maendeleo. Na tunashukuru sana kwa sababu ya kufika hapa leo. Hawa watu wa Bahati wanawapenda sana. Na sisi maendeleo ambao umetupatia, sisi hatuwezi hama kwa serikali. Tuko ndani, ndani, ndani. Na si mmesikia? Stima tunayo ama hatuna? Stima tunayo ama hatuna? Haya, shamba system tunayo ama hatuna? Si tumesaidiwa? Your Excellency, hapa Dundori hakuna kitu kingine wanajua ni hiyo shamba system. Na tunashukuru sana kwa sababu umetuwezesha, umeweza kutatua hayo. Na ninakuomba kwa sababu hawa watu wa Dundori ukiangalia hata wanaweza kuwa na placards hapa, walipiga kura kwa Kenya Kwanza wakajitokelezea kabisa. Usitikie na msitikie mtu mmoja ambaye ni ofisa wa Kenya Forest aharibu kura. Kura tusiharibiwe. Na sisi tunataka tuweke amani. Kama ni kupanda miti tutapanda. Pahali tunaambiwa tupande tutapanda. Na sisi ni watu wa kutii sheria. Title tunayo hatuna? Si tumepata? Sasa tunasema nini? Siabarikiwe. Zile vitu ambazo hajataja nikwambie Your Excellency. Kuna administrative units ambazo tumefuatilia sana sana, nimefuatilia na ninaomba tafadhali ukiweza kututatulia hiyo issue ya administrative units ambazo tumepropose, tutashukuru sana. Bodaboda mpo? Bodaboda mko? Hawa watu wa bodaboda ni watu wa amani na wanakuhitaji sana Your Excellency. Wamenituma nikuambie ukuje urudi uweze kuwasaidia na mambo ya empowerment. Kwa hivyo tunakuomba utenge siku ili ukuje usaidie hawa watu wa bodaboda. Wamama wa soko mko? Wamama wa soko mko? Si mumeona tuko na minimal? Ama tunasema aje? Tunashukuru sana kwa hii soko. Hawa wamama wamefurahi sana Your Excellency. Hapa tulisema ni pesa mfukoni na tumeona ya kwamba mnataka kuleta hiyo pesa kabisa hapa kwetu. Ningekuomba hata hawa wamama wa soko wako na mahitaji ya empowerment, na tutakutenga siku ingine tukuite ili ukuje uwasaidie. Nikiongea ninataka utusaidie Your Excellency, kwa sababu wale wamama wa pale Kiamaina heshima wanataka kufukuzwa na Kenha, na Kenha haiko karibu kujenga barabara. Kama wanafukuzwa, tafadhali uingilie, wasifukuzwe kama hawajapatiwa an alternative place, kwa sababu wanajitafutia riziki yao. Kwa hivyo lazima tuweze kuwasaidia Your Excellency. Tukimalizia ama nikimalizia, tuko na GDC hapa kwetu. GDC, hawa watu ambao wamekuja hapa, tunataka watupatie CSR, tunataka watupatie kazi. Ningekuomba, wengine wamekuwa wajeuri, wanaleta watu kutoka kaunti zingine, wanawacha watu wa hapa. Hizo kazi ni za watu wa Bahati na watu wa Nakuru. Kwa hivyo tusiletee watu kutoka nje. Tumeitikia expertise watoe nje, lakini watu wa mkono tutaki kuona watu wa nje, ni watu wa Bahati. Mimi sina mengi ila ni kuambia asante sana. Hawa watu vile umeona wamekukaribisha, na tunasema urudi hapa kwetu tena, na tumekukaribisha tena na tena. Kindiki.
Well done, mheshimiwa. Sasa mheshimiwa amesema Maliza.
Your Excellency, Mheshimiwa Njoki, yeye ndio mheshimiwa wetu wa Bahati, Our deputy governor, I want to recognize them na MCA. Irene Njoki, eh! Irene Njoki, ah. Deputy Governor, Deputy Governor, eh! Liza Chelule na wengine ha. Your Excellency, unakaribishwa sana Nakuru. Tuliposikia unakuja, tukajitayarisha na tukawacha kazi zote na tukafika hapa kukukaribisha. Kuna maneno mawili tu ambayo umetaja ambayo imenifurahisha na imefurahisha hawa watu. Mambo ya shamba system. Nakuru wamekuwa wakifanya for a long time. Na umetupatia hiyo nafasi watu waendelee kulima, watu waweze kupata chakula. Kitu ingine ambayo imenifurahisha ni mambo ya kulete mbegu. Najua ukilete mbegu umetupatia maisha ya kesho. Kwa hivyo tunafurahi sababu umefika hapa na karibu tena na Nakuru. Tukae kwa amani, wananchi wa Dundori, tukae kwa amani sisi wote katika Nakuru. Ningetaka tu kusema hivi, Your Excellency, me as representing women, mambo ya hii soko itasaidia kina mama. Na ninataka tu kuwaomba wananchi tukae kwa amani. Kuna msichana, Your Excellency, aliuawa juzi upande wa Dongeri kule Subukia. Ningependa tu kuchukua hii nafasi niwaombe vijana na niombe kila mtu. Hawa wasichana wetu ni madada zetu. Hawa wanawake ni wanawake wetu. Wanaume pia, we belong to one another. Tukae kwa amani, hakuna haja ya kuchukua na hivyo maisha ya mtu. Nimesema niseme hiyo kunitume rambirambi ya huyo msichana, na sisi tukae kwa amani jameni. Tuacha mambo ya kupigana na kuuana. Kwa hivyo kaeni kwa amani, Mungu atatubariki, tutarudi tena. Asanteni.
Asante sana. Wapi makofi ya Liza Chelule? Kidogo pia ya stock. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa sababu wanaenda kwa mahali iko juu kidogo, na hii ndio tulisema bottom bottom. Mtu alikuwa anauza kando ya barabara, anaingia kwa nyumba ya ghorofa kuuzia hapo. Sio ni bottom up, kutoka chini kwenda ama namna gani? So hiyo empowerment, mheshimiwa, ukifika Tuesday wakati mnakuja Nairobi, I will give you a date ya SACCOs zetu za bodaboda na akina mama wetu, tufanye empowerment moja kubwa. Tukuje tusikuje? Tukuje. Kuna watu wanatuambia tusifanye empowerment, tusisaidie bodaboda, tusisaidie akina mama wa mama soko. Tuendelee tusiendelee? Very good. So I'll give you a date, most likely in June or end of May. Tukuje tumejipanga vizuri namna hii namna hii namna hii, kila mtu akuwe sawa sawa, si namna hiyo? Sababu ukipata empowerment ya biashara yako unasaidia familia yako, na kila familia ikiwa na mapato zaidi, nchi ya Kenya ndio inaendelea kusonga mbele. Nitaongea pia hiyo siku mambo ya GDC, mambo ya GDC nitawaita hapo siku hiyo na nitoe amri niseme lazima kazi hizi za hapa ziwe za watu ya hapa. Si namna hiyo? Si namna hiyo? And we'll make sure, na kama kuna mtu ako na ujeuri let us know, kwa sababu hii Kenya hakuna serikali mbili, serikali ni moja. Ama iko serikali mbili Kenya hii? There is only one government. Hii ya Rais William Ruto na deputy yake yako hapa, hakuna mwingine. So hakuna mtu mjeuri atakuja kunyanyasa watu hapa tukiwa hapa, it's not possible. Si namna hiyo? Na mambo itafanyika kulingana na vile wananchi wanataka, sio vile mtu fulani tajiri sijui nani anataka. Niguo kana teguo. Wacha DG atusalamie. DG, dakika moja.
Professor Kindiki, our women rep Liza Chelule, mbunge wetu wa sehemu hii mrembo mwenyewe, na Mheshimiwa Mwangi MCA wetu na viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo. Nataka kusema ni furaha yetu tele katika sehemu hii ya Dundori kwa sababu tumepokea mgeni wa heshima ambaye amekuja hapa kutuletea maendeleo. Karibuni sana, Your Excellency. Coming to Dundori means you are in Nakuru County, and we welcome you with all our hands.
Hii maendeleo umeleta hapa siku ya leo itakuwa faida kwetu. Watu watapata kazi, vijana watapata kazi, wamama watafanya biashara na kila mtu watakuwa na kitu cha kufanya. Na yale yote umesema hata kuhusu hii forest yako tu ni kupiga simu mara moja tu, maneno inaendelea, ili hawa watu wetu wa sehemu hii waendelee na kazi yao bila kusumbuliwa. Asanteni sana Your Excellency for coming here. Vile vile nataka kuwaletea nyinyi salamu kutoka Her Excellency Susan Kihika. Mnapokea? Mama yuko salama, amefika na ameniambia hivi karibuni atatembea upande huu kuwasalamia wananchi. Mtapokea? Na vile vile hii mmesema kuhusu dawa hiyo, mimi mwenyewe nikiwa deputy wa Nakuru County nitafuatilia hiyo kuona ya kwamba hapa mtakuwa na dawa, kwa sababu hiyo ni ajenda ya kwanza ya gavana wetu. Na juzi juzi tumeweka Kapro level 4, mliona iko, si tuliweka hii last mile ya fertilizers, tunaendelea kuwaletea wananchi karibu na wananchi. Si mmepokea? Watoto wanakunywa uji, wanakunywa na imarisha barabara inaendelea. Kwa sababu sitaki kunena mengi siku ya leo, yetu ni kukaribisha His Excellency katika sehemu hii yetu. So karibuni sana Your Excellency, and kwa niaba ya governor wetu, you are highly welcome to Nakuru. If not only today, even if you say you are coming tomorrow, you are highly welcome. Asanteni sana.
Thank you. Wapi makofi ya Deputy Governor?